Sasa unaambiwa maisha ni kupanga na kupanga ni kuchagua tu. Kuna huyu story ya huyu binti ambaye alikuwa malaya na baadaye kugeuka kuwa mchungaji. Ilikuwaje? Ngoja tuangalie. Sasa mzigo unaanza hapa, wakiwa wanakula bata kishenzi hapa. Waziamini mwanaume ni mmoja kati ya watoto wa kike wote hawa. Huyu jamaa anaitwa Tony na mke wake ni huyu hapa Dorcas. Wanakula bata kishenzi. Sasa baada ya muda Dorcas alianza kutoa maelekezo na kuambia kwamba kila mmoja angalie simu yake, kuna maelekezo nimetuma na kila mtu aende akafanye kazi. Basi kila mtu akaona ujumbe wake. Wakati wanaangalia jumbe zao, huyu mmoja akashtuka akasema, umenipa tena huyu mtu, mara mwisho alikuwa na bunduki, mimi naogopa kweli kwenda. Kwani shida ni nini? Si ufanye kilichokupeleka. Hatutakiwi kabisa kumkosa yule mteja, kwani analipa vizuri sana. Sasa hawa ni kwamba wanauza miili, hivyo wamekuwa na biashara hii kwa muda mrefu sana. Basi wote ikabidi wafuate maelekezo kuondoka, kila mtu kwenye majukumu yake. Lakini kuna huyu mmoja kalalamika, yeye hajapata SMS. Dorcas akamwambia, nimefanya hivyo makusudi, una kazi ya kufanya hapa. Sisi, mimi na mume wangu tunataka tuwe na wewe usiku huu, tunataka tufanye yetu kwa pamoja na wewe. Sasa sisi akachanganyikiwa kinoma, hawaelewi kabisa. Tony ilibidi aanze kuelezea, mimi na mke wangu tunatafuta vitu fulani vya kuipamba ndoa yetu, kwa hiyo tunataka tufanye threesome. Sio kama nikiongea threesome mnaelewa, ni maana yake washiriki mipinduko kwa pamoja, yani wote watatu. Sisi akashtuka ese. Sasa wanaongea yote haya, yeye anashangaa tu, haoni kama wako serious. Ilibidi aulize kama wako serious, basi wakamthibitishia kama wako serious kinoma. Na ghafla tunawaona hapa kitandani, huyu ni Sisi tayari yuko na Tony kitandani, lakini kuna mrembo mmoja huyo hapa anakuja kutokea. Dorcas amevaa kipolisi hapa, yuko tayari kufanya yake. Sasa moja kwa moja kafika kitandani, kila kitu wakawa tayari kufanya mzee. Hapa ndo tunakuja kugundua kwamba dunia ina mambo mengi sana, mengine hujawahi kuyaona na mengine yatakushangaza kweli. Cha muhimu waendelea tu kutafuta pesa, hivi vitu vingine waachie wazungu bwana. Lakini hapa kuna funzo moja kubwa sana. Sasa wakati wanaendelea kufanya yao, mara ghafla simu inaita. Hii ni simu ya Dorcas. Dorcas anakuja kuipokea, anayepiga ni yule dada ambaye alienda kumhudumia yule mteja ambaye alisema ana silaha. Huyo dada anaitwa Tamara. Basi alikuwa analia kishenzi, anasema huyu mtu haamki, ni kama amekufa, hata kupumua hapumui. Hii taarifa inawashtua wote hapa, wanaanza kutetemeka wakijua tayari mtu amekufa huyu. Hawa ni kwamba wana tabia kama ukiwa na pesa wanakuchukua picha na kukutangaza kwamba utazivujisha afu watumie pesa. Hii imekuwa ni tabia yao ya wizi. Basi hapa wakiwa wanatetemeka kishenzi, Dorcas anampa maelekezo Tamara hawezi kutoroka pale, lakini Tony akagoma kabisa, akadai pale kuna CCTV kamera zinaweza zikamnasa. Mpaka sasa tuna hali ngumu hapa. Basi wakati huu dada anahangaika huku hotelini, mara ghafla mchizi anakohoa, akaja kugundua kabisa kwamba bado ni mzima. Alichokifanya ni kutoroka pale faster sana. Na tunarudi huku sisi, yeye anatamani waendelee baada ya kujua jamani mzima, ila hao wengine mzuka haupo tena, hawataki tena kufanya chochote. Basi na hapa tunamuona Dorcas akiwa amesinzia kama anahangaika hivi kwenye ndoto. Mara ghafla anashtuka, anapiga kelele kweli, yani uko sawa? Hapana, siko sawa kabisa. Ulikuwa na ndoto? Hapana, hii sio ndoto kabisa, sio ndoto ya kawaida. Sasa Dorcas akaanza kumuelezea mumewe kwamba amemuona Yesu Kristo. Sasa hapa Tony aamini haya mambo, akaanza kumcheka. Tony anamcheka mwenzie hapa, lakini yeye yuko serious kinoma yani. Sasa ikabidi Dorcas aanze kuelezea ile ndoto ilikuwaje na amemuonaje Yesu Kristo katika ndoto. Huyu mwamba yeye anamlazimisha tu, anamwambia kwamba pengine umemuona mzungu tu kwenye ndoto alafu unasema ni Yesu Kristo. Basi Dorcas akaanza kuelezea kwamba katika ile ndoto aliona sehemu fulani ya kuvutia sana, na ikiwa Yesu Kristo anamwambia njoo kwangu mwanangu, na katika lile eneo lilikuwa linavutia sana, lakini kukawa na mtu mwingine mwenye picha ya shetani akianza kuwa anamvuta ili kumrudisha sehemu ya giza. Haya yote anamhadisia Tony, lakini Tony hamuamini kabisa. Afu akamfuata Tony kitandani na kumwambia kwamba Yesu amesema tunapaswa tufungue kanisa, anasema maisha yangu yote inabidi nimpe yeye. Litoni linatingisha tu kichwa hapa. Sasa hapa kinachonishangaza, Dorcas aliamini ndoto ghafla sana, kitu ambacho inaonyesha amebadilika kabisa. Basi akawa anamsihi Tony wabadilike, lakini Tony ni kwamba hamuelewi kabisa yani. Anajaribu kumshawishi mpaka Tony anaona jau, sasa anabidi ampishe. Wamefika huku sebuleni, bado anaendelea kumshawishi tu. Mara hodi ikabishwa hapa, basi akaingia Tamara akiwa anashangilia kinoma. Eh, vipi ni nini? Oh, nimepata picha nzuri sana. Basi Tony akafurahi na akamwambia muonyeshe. Hizi ni picha za kiongozi ambaye wanataka kumuibia. Tamara anajisifu hapa kwamba yule mtu hawezi akatuhisi kabisa kama ni sisi. Na kabla ya kuondoka alikuwa yuko anapiga piga simu anazungumza kuhusiana na pesa tu. Tamara anaelezea hapa akijua huyu mwenzie Dorcas atafurahi, lakini Dorcas anamwangalia tu. Futa hizo picha. Tamara na Tony wakashtuka. Hatutaki kufanya hili tena, hakuna kuibia watu, hakuna tena kujiuza na kuombeni kwa jina la Yesu Kristo. Tamara akawa anashangaa, huyu madamu amekuwaje? Ni nini? Kuna tatizo gani hapa? Ah, amna, ni kama na malaria. Kila wakati akipata malaria anakuwa hivi hivi. Mpenzi wangu mimi siumwi, na pia mimi siumwi. Asikwambie mtu. Dorcas ndoto aliyoiota imemfanya abadilike ghafla sana. Alimuomba sana Tony amuelewe kwamba yeye haumwi na ni ndoto ambayo iko sahihi sana. Tamara hapa anashangaa tu ni nini kinaendelea hapa. Mchizi Tony ilibidi amruhusu Tamara aondoke, akiwa anamdanganya tu kwamba mke wake anaumwa. Leo Dorcas aliamua kukusanya nguo zake zote ambazo alikuwa akizitumia klabu na kutaka kuzichoma. Tony anakuja hapa, anaanza kushangaa na kuanza kumuuliza kwa nini anakusanya hizo nguo. Dorcas ilibidi ajielezee, akasema yeye hataki kabisa kuvaa hizi nguo ambazo zinamuonyesha mwili wake. Yeye ni mtu wa Mungu. Sasa mchizi akamwambia, kwa unazipeleka wapi? Akasema mimi nataka nikachome. Kwa unataka uchome mpaka wigi yangu, wigi nilokununulia kwa gharama kubwa sana. Ndiyo, mtu wa Mungu, siwezi nikaonekana nimevaa wigi lenye rangi. Basi mwamba Mind kinoma kumuona anachoma wigi ambalo alilinunua kwa gharama sana. Sasa wakati anaendelea kufoka, huyo akakumbuka ile ndoto yake, akasema msubiri, manake wewe ndio yule shetani uliokuwa unanivuta kutoka kwenye mwanga, mimi shetani. Basi akaanza kama kumuombea, basi anampigia neno pale. Tony anajirusharusha hivi, Holy Ghost fire. Tony anarukaruka pale kama ana mapepo na yeye bana. Ila mwamba anamuenjoy tu. Hii ni siku nyingine, Tony huyo hapa anataka kwenda zake klabu, lakini Dorcas anamuona, anamzuia, hakuna kwenda klabu. Mpenzi wangu nisikilize, huwezi ukawa unaenda katika mazingira ambao watu hutenda dhambi. Oh, kwa taarifa zaidi, ngoja nikuambie kwamba mimi ni mtenda dhambi. Ni nini tatizo? Mpenzi wangu nisikilize, tutabaki nyumbani na tusome Biblia. Basi Tony linamcheka tu. Tony akataka zake kuondoka bwana, si akamzuia njia. Tony alichokifanya ni kumbeba tu na kumweka hapo pembeni, afu mwamba kama akamkatia mauno pale kidogo yani. Tony huyo kaingia zake klabu. Mama mchungaji anabaki anamshangaa tu, mpe maisha yako Mungu. Tunamuona Dorcas tayari yuko huku anahubiri injili mtaani mzee. Mambo yameenda ghafla sana. Dorcas hakuna anayeamini kama ndoto yake imemfanya iwe hivi. Sasa kila mtu anamshangaa mtaani hapa, jinsi alivyokuwa sio sawa na alivyo. Tony anamkuta hapa. Tony akaona anaibishwa kabisa yani, ilibidi amfuate. Yeye anaendelea zake na kupiga injili mzee. Tony akamwambia, wewe unafanya nini hapa? Au ni kama unaniaibisha hivi? Umekuwaje wewe? Ya unahubiria watu ambao wanajua kabisa sisi huaga tunauza malaya hapa mjini, lakini nimebadilika na hiyo ndio sababu wataniamini. Kama nimeweza kumpa Yesu Kristo maisha yangu, basi na wao wanaweza. Wewe hauna akili wewe, na unaniaibisha hapa. Sasa akamwambia, hem, subiri hapa, sikiliza navyohubiri. Mwamba akaona usinitanie, ilibidi ambebe tu ili kumpeleka ndani ya gari, lakini anambeba hivi, yeye yuko naendelea tu na kuhubiri. Dorcas yuko serious kishenzi. Sasa imefikia hatua Dorcas humu ndani ni maombi tu, yani mpaka kushiriki na mume wake tena hataki. Basi hapa anaimba kishenzi. Tony yuko hapa kitandani, alichokizwa na Dorcas, ikabidi aanze kumfokea, hem, njoo kwanza hapa kitandani. Sasa mshikaji ni kwamba anahitaji mzigo, afu anaona huyu anaimba imba tu hapa. Basi Dorcas akamuomba kwanza, tafadhali na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, sio leo usiku. Sikia, nitakuwa na furaha sana kama utaungana na mimi kwenye maombi. Subiri, maana yake hautakuja kitandani. Hapana, sitakuja kitandani, nataka niwe na Yesu Kristo usiku huu. Oh, sawa, ungesema mapema. Sasa kwa nini sasa nilikuwa nakusubiri? Acha niende nikatafute mtu ambaye atakaa na mimi usiku huu. Mwamba akamtisha kama anataka kutoka hivi. Ah, Dorcas akaona usinitanie, ikabidi amzuie kutoka ili asiende kumchiti. Sasa Dorcas akamuuliza, kwa hiyo unataka kunichiti si ndio? Kwani wewe si uko unanichiti? Au unichiti na wewe Yesu ambaye unataka ulale naye usiku huu? Dorcas ilibidi aseme tu kwamba haya, okay, niko tayari kuingia kitandani. Hivyo ndio nataka sasa. Basi Dorcas kajipandisha kitandani pale na Tony huyo hapa anajiandaa kwenda kuichakata. Sasa Dorcas amekaa pale kitandani akachanua tu miguu. Tony akamwangalia kama hamuelewi hivi. Ni nini kinaendelea? Hivi ambavyo unapanua miguu afu unaanza kutingishika tingishika hivyo. Ni nini kinaendelea hapo? Njoo ufanye sasa. Kufanya nini? Njoo ufanye haraka haraka hapa ili mimi niweze kurudi kwenye maombi. Sasa hii inakuwa tayari ni tatizo sasa. Dorcas hataki kabisa kushiriki na mume wake tena kama ilivyokuwa zamani. Na Tony yeye yani anataka tendo hapa lifanyike kwa kumshawishi vyote yani. Anamwambia sio unichanulie miguu hapo. Nachotaka uende ukavae vizuri, unichanganye na uwe unacheza hapo. Anyways, sio shida sana, acha niondoke. Mwamba imefikia hatua hata kupikiwa ni changamoto. Dorcas yeye muda wote na Biblia ise. Mpenzi wangu, mpaka sasa hivi hujanipikia kwa nini hamna chakula? Biblia inasema mtu hatoishi kwa kula mkate tu. Emka hapo kwanza tusome maandiko ya Mungu. Sasa mwamba kuambia hivyo akaanza kulalamika hapa. Mara ghafla simu ikaingia, mteja anataka demu hapa sasa hivi. Unataka wanawake wangapi? Hilo sio tatizo, wewe niambie wapi na lini. Sasa hapa Dorcas alishtuka. Dorcas ilibidi asogee haraka na kwenda kupokonya simu. Aisee, wewe sikia, tafadhali acha kumpigia simu mume wangu. Mume wangu afanye tena hiyo kazi. Dorcas akang'ang'ania simu mpaka akaikata. Sasa hapa inakuwa ugomvi mzito sana. Huyu mmoja anataka kuendelea na biashara zake na mishe zake, lakini Dorcas hataki kabisa kuliona tena hilo likiendelea. Basi na leo ni siku ambayo Dorcas ametoka kanisani, anaanza kusikia mziki ndani ya nyumba yake. Akiwa nje hapa anapatwa na hasira sana. Basi anakusanya nguvu na kuingia ndani kwa hasira. Hao walivyomuona wakaanza kumshangilia ise. Mzima mziki hapo. Na leo ndio iwe mara ya mwisho kuniita mama di mama tena yani. Sasa ni kwamba alikuwa anaitwa mama di mama kwenye shughuli zao. Mtu kabadilika sasa, wao hawajui kabisa. Sasa sikieni, najua sio kila mmoja anajua mabadiliko yaliyopo. Kuanzia sasa sitahusika kwenye hii biashara yenu tena. Basi wote wakawa wanabaki wanashangaa, na nahitaji wote muondoke katika nyumba yangu. Litoni liko huku linacheka tu. Sasa Dorcas anawafukuza hao, wakawa hawamuelewi kabisa anaongea nini. Hey, hebu endelea kitu ambacho ulikuwa unanihadisia. Sasa sisi akataka kuendelea na stori yake aliyokuwa anatoa hapa. Basi stori anaitoa ni jinsi alivyomfanyia mwanaume mmoja hivi alikuwa mteja wake. Dorcas akawa anaangalia anashangaa kinoma. Alichokifanya ni kukimbia chumbani huku. Basi amekuja na fimbo hapa, amewakimbiza hapa mpaka wote wakaondoka. Sasa mzee Tony leo usiku tena alitaka mususu. Sasa mke wake Dorcas akana lazimishwa kukaa staili ambazo yeye anaona sio sawa kabisa, hazimpendezi Mwenyezi Mungu. Mwamba akaanza kumng'ang'ania na kumwambia unatakiwa ukae hivi, ukishakaa hivi mimi ndo na enjoy sana, kwani mwanzoni tulikuwa tunafanyaje? Dorcas yeye anang'ang'ania, yeye ameshabadilika, hayuko huko tena. Sasa likamchukua linataka limuelekeze. Dorcas alichokifanya ni kupanda kwenye kochi na kukimbia. Basi nyumba imekuwa na mabishano ya utofauti wa kihisia, na utofauti unaletwa kwa sababu Dorcas ameamua kubadilika na kumrudia Mungu wake. Sasa mwamba kuna dili ili hapa Alipanga. Amempigia mtu na kumwambia kwamba unajua nina picha zako najua uroji uliopo, picha zako ninazo zote, nahitaji kiasi cha fedha kama milioni 50 hivi. Jamaa akakataa akasema hiyo pesa hana. Mwamba akamwambia kwamba unajua nafasi yako katika jamii ni nini, hizi picha nikizivujisha unajua zitakavyokuharibia, kwa hiyo jipange, mimi hizi picha naenda kuzivujisha. Baada ya kukata simu hapa, akaja kumpigia Tamara na kumwambia kwamba anachotakiwa kukifanya ampe pressure ule mchizi aweze kumtumia pesa, na pressure hiyo ampe kwamba kuna mtu anampigia simu anamwambia anaenda kuvujisha picha zao, ajifanye kama anaogopa kinoma ili aweze kutuma hiyo pesa. Sasa baada ya kumaliza kuongea, kutoa maelekezo kwa Tamara, anakuja kugeuka anamuona Dorcas. Dorcas anakuwa anamtazama tu. Dorcas amesikia yote aliyokuwa anaongea. Sasa mwamba amelala, Dorcas anamtazama huku akiwa anamsikitikia sana, na anawezaje kumtoa kwenye haya mambo. Sasa yeye Dorcas hapa akaahidi kwamba lazima muondoe tu kwenye hili janga ambalo alilonalo hapa. Sasa alichoamua kukifanya ni kutaka kumfundisha adabu. Ikabidi ainuke na kwenda taratibu kwenye kompyuta ya Tony. Sio anataka afanye nini, lakini tunamuona kama akiwa na flash. Na sasa sijui anataka afute zile picha, ngoja tuone itakuwaje. Basi baada ya kufanikisha ni kama alifurahi fulani hivi akiwa ameshikilia flash, basi na kuificha. Sasa hawa hapa asubuhi leo wana enjoy kinoma hapa, wanajua mchongo wao umeenda vizuri, basi wanajiachia hapa kwa furaha kinoma, wanajua mpunga muda wote unaingia. Huku tunamuona Dorcas yeye anaendelea na maombi tu, anamuombea mume wake ili pepo liondoke, huku bado anajiachia kinoma. Baada ya kucheza kishenzi, wamechoka vibaya mno, wote wamelala. Mara ghafla tunaona kuna watu wanaingia katika nyumba hii hapa, wameshika silaha. Hawa ni polisi, mnashikiliwa kwa kosa la wizi wa kimtandao. Sasa hawa jamaa sijui nani kawachoma. Wakati wanataka kumchukua ilibidi amuite Dorcas, mpenzi wangu, naomba uje kunitoa, njoo na wakili. Basi ndio hivyo bwana, Tony anapelekwa jela hivyo. Dorcas amebaki na mawazo hapa. Baada ya muda tunamuona Tony hapa akishuka kwenye gari na Dorcas. Ni kwamba tayari ametoka jela. Dorcas amemfanyia mpango wa kumtoa, lakini Tony anakuja kushangaa ni nyumba gani anapelekwa. Yani wameshuka kimaisha kinoma, yani anamuelekeza ni nyumba gani, mtaa hata haueleweki. Basi akaanza kumlaumu Dorcas. Dorcas akamwambia ndio nyumba ambayo tunaweza tukaimudu, au una pesa yoyote ili twende tukakae kwenye jumba ya kifahari. Sasa Dorcas akaamua kuondoka zake, akasema utakapokuwa tayari nyumba ni hiyo hapo, njoo. Mwamba alibaki anafikiria hapa, lakini hakuwa na namna, ilibidi aondoke aingie hapa ndani. Sasa ameingia ndani hapa, anashangaa kuiona hii nyumba. Alianza kumlaumu sana Dorcas, akamwambia umenifanya nikose kila kitu, nitoke juu mpaka kuanguka chini hivi, wewe ni mwanamke wa aina gani? Dorcas akawa anamtazama tu, mimi nimefanya hivi kwa ajili yako, unatakiwa uwe bora zaidi, mrudishie maisha yako Yesu Kristo. Kumbe ni kwamba Dorcas ndiye aliyemchoma mchizi mpaka akafikia hatua ya kukamatwa na polisi, na hii yote imewafanya warudi kimaisha nyuma sana, kitu ambacho Tony anakilaumu kweli yani. Sasa mzee Tony hapa akamwahidi kwamba atafungua makucha yake yote, na kwanza ndio anaanza, atamjua yeye ni nani. Sasa Tony leo alianza kuwa na warembo mzee, usiku tu huu amefika tayari kashapata mrembo. Dorcas anawakuta pale, anaanza kumaindi, lakini ndo kwanza Tony hata ajali. Amemwahidi atamfanyia vituko mpaka ajute. Basi akaamua kuondoka na mrembo, anamwacha Dorcas akiwa anawatazama hivi hivi. Dorcas anaumia kishenzi. Dorcas sasa ana kanisa fulani hapa akiwa anahubiria watu. Huyu mwamba anakuja ndani na mtoto mzuri, yani na alishamwambia atamuonyesha na ndio anaanza kumuonyesha. Basi anapita mbele ya waumini bila aibu wala nini, wakaingia zao ndani. Dorcas ikabidi aendelee na mahubiri yake. Sasa wakati wanahubiri kule, mwamba akaanza kufanya makusudi, anafanya mapenzi na ule binti kwa sauti kinoma yani. Hii mpaka ikaanza kuwachanganya waumini. Hii unaambiwa ndo ile aibu utaona wewe mzee. Basi hali ilizidi kiasi kwamba Dorcas akashindwa kuvumilia, ilibidi awafuate ndani. Basi manzi akatoka nje mkuku mkuku ese. Vitimbu anavyofanyiwa Dorcas ni vitu vya ajabu kinoma. Basi amekuja akamlaumu sana Tony, kwa nini anamfanyia hivi. Tony msimamo wake bado ni ule ule, akasemaje yeye atahakikisha anafanya kila kitu mpaka ajute kumtoa kwenye yale maisha. Yeye ameamua kumchagua Mungu, basi amchague yeye au amchague Mungu, na kama ataendelea kumchagua Mungu basi amwache Tony aishi vyovyote. Na hapa Tony akamwahidi kwamba waumini wake wote atajitahidi mpaka awe amekula. Aisee, sasa kesi zinaanza kufika mpaka nyumbani ya kwamba Tony anatoka na wake za watu. Huyu mzee amemjia na panga hapa na amekuja tu kutoa onyo. Sasa Dorcas ilibidi amuite Tony na kuanza kumuuliza kwa nini anatembea na wake za watu. Basi Tony yani yeye hana shida yani. Tony yeye hapa anathibitisha tu ni kweli kama ambavyo alishamwahidi kwamba atakula mtaa mzima mpaka waumini wake mzee. Dorcas anazidi kuchanganyikiwa kishenzi, ni mtihani gani huwa anaupitia? Basi Tony leo yuko mtaani, lakini kuna mtoto fulani huyo hapa anapita. Ah, mtoto mzuri, uko poa. Sasa ukimwangalia yeye ni muumini wa Dorcas. Wewe ni mume wa Auntie Dorcas eh? Ah, hemu achana nayo. Mambo gani hayo? Jina langu ni Tony aka T Money. Oh, kwa nilivyosema T Money umeangalia sina pesa. Ah, nimekuelewa. Najua pesa hazipo sasa hivi, ila pesa zitakuja. Basi Tony anajisifu hapa, anaanza kumpanga mtoto. Basi alivyomjinga huyu naye anaanza kumuuliza vipi, una kitu kikubwa hapo ndani? Ah, au unataka nikuonyeshe hapa? Hapa ni kwamba wenye tabia zao huwaga wanafahamiana tu. Mwamba akampanga mtoto mpaka akamuelewa. Basi na huku chumbani tayari wamefanya yao mzee. Mtoto ni kumsifia Tony tu na bado anataka tena. Mahubiri yakiwa yanaendelea, mwamba anakula zake bia pembeni hapo. Basi ni kukunyezana tu na ule mtoto ambaye ni muumini hapa, kiasi kwamba anaitwa jina yeye haangalii tena, kila mmoja anamtolea macho kuona tu yuko na kunyezana na Tony. Ili swala linakuwa changamoto sana Kwa Dorcas jinsi mahubiri yatakavyoendesha. Dorcas imefikia hatua anapata changamoto mpaka akiwa anahubiri huku mtaani, anasemwa aende akamhubirie mume wake ambaye bado hajabadilika, alafu ndo aje kuwahubiria huku mtaani, kwani wanaona anawapigia tu kelele. Wakati Dorcas yuko nyumbani leo anapokea ugeni. Ugeni unakuja kwa fujo kinoma. Huyu mama anauliza yuko wapi mume wako? Sasa tunamuona na mrembo mwingine hapa anaingia. Ni nini kinaendelea? Na mzee Tony akatoka hapa. Basi mama akapiga kelele kweli yani baada ya kumuona Tony. Maza na mind kweli Tony. Akaanza kumkimbiza mule ndani mzee. Mama Stella, subiri. Ni nini kinaendelea? Unaniuliza mimi? Muulize mumeo. Basi akamvuta Stella na kumsogeza pale kwa Dorcas. Akamwambia inabidi aoe mke mwingine. Sasa Stella ameletwa hapa ni kwamba amepigwa mimba na mchizi hapa. Mama analalamika kishenzi, mwanae amepigwa mimba na Tony. Dorcas kusikia hivyo alizimia kabisa yani. Sasa mama hataki tena kuondoka na Stella, anataka Stella abaki hapa hapa. Dorcas leo alilalamika sana na kuanza kujutia kwa nini aliisikiliza ile ndoto, lakini pia kwa nini alichagua maisha haya. Sasa anashindwa kuelewa kama ni mtihani ambao amepewa au ile ilikuwa ni ndoto tu, hakutakiwa kuifuata. Sasa Dorcas anaanza kupitia hali ngumu hapa nyumbani. Tayari Dorcas anadharaulika pia na Stella, kwani hajawahi kumbebea mimba mchizi. Sasa Stella anajiona yeye ndiye anatakiwa kukaa hapa, Dorcas aondoke kwa sababu yeye hana mtoto kabisa na mchizi. Siku zote ni kulia tu yeye. Imefikia hatua Dorcas amefukuzwa chumbani kabisa. Sasa chumbani analala Tony na Stella, yeye analala sebuleni huku. Sasa leo Tony akiwa amekaa hapa, ana mrembo mmoja huyu anamfuata. Ni nini kinaendelea? Tony, kuna shida. Una shida gani kwani wewe? Ni tatizo kubwa sana Tony, nimekuja kugundua nina ukimwi. Tony kusikia na ukimwi alishtuka kishenzi. Tony, nina ukimwi. Tony alichanganyikiwa mzee. HIV. Oh sawa, mimi nimekuja tu kutoa taarifa kwa watu wote niliolala nao. Inabidi ukapime, inawezekana ukawa na wewe umepata. Tony hapa hajielewi kabisa. Tony kachanganyikiwa mzee. Huku nyumbani Dorcas ni muda wa ibada, lakini waumini hawaji tena kutokana na skendo ambazo zinaendelea juu yake na zote zimesababishwa na Tony. Anahuzunika kishenzi yani. Tony anarudi nyumbani anamuona Dorcas, ilibidi amkimbilie. Niombee, niombee mimi. Nini? Tafadhali niombee, nakufa. Sihitaji kufa tafadhali. Unataka nikuombee? Kuna sababu gani? Inaonekana nimepata ukimwi. Jesus Christ. I see Dorcas aliogopa. Tafadhali tulia Tony, HIV. Sasa Tony akamwambia kwamba bado hajapima akaconfirm. Anataka kabla ya kwenda hospitali aombewe kwanza, pengine ukapotea ugonjwa huo. I say kila kitu uoga kinabadilika bwana. Tony ndio huyu leo anataka kuombewa. Sasa Tony kweli mambo yamenyooka kwake, ameanza kujutia, anapiga goti usiku peke yake, anaomba kishenzi yani. Inamfanya mpaka Dorcas anashtuka na kumuuliza, unaomba? Mpenzi wangu, niko naomba kwa sababu ninaogopa. Kwanza wewe ni kwa nini hauogopi? Sasa Dorcas yeye hana wasiwasi wowote kabisa. Niogope kwa nini? Na mara ya mwisho mimi na wewe hatujafanya mapenzi ni kitambo sana. Kama unatafuta mtu ambaye anaogopa, basi nenda kaulize wote ulikuwa unalala nao mtaani. Oh, kwa kumbe kile kiapo tutakuwa pamoja kwenye shida na raha. Wewe haikuhusu eh. Nilikuwa nafikiri mimi na wewe ni mke na mume. Hivi unatakiwa nikukumbushe kwamba humu ndani kuna mwanamke ambaye amebeba mimba yako. Unaona kile ni kitu ambacho naweza nikalibeba, lakini hili siwezi nikalibeba, ni lako. Sasa leo Dorcas amepata nafasi ya kumcheka mwenzie. Huwezi amini mpaka leo asubuhi Tony anamfuata Dorcas ili waende pamoja kanisani. Huwezi amini Tony anataka kubadilika kwa kuogopa tu ukimwi. Basi imefikia hatua hawa wawili mpaka wanaenda kuhubiri pamoja. Kila mmoja anashangaa mzee, Tony amebadilika kweli yani. Waumini sasa wanaamua kurudi kanisani kwa sababu walikuwa hawataki tena kurudi pale baada ya kuona Tony amebadilika na wao ndio kurudi kusali. Sasa huwezi amini mpaka Tony na yeye anasali. Huku Stella anaona, anaanza kujiuliza imekuwaje Tony mpaka sasa hamjali hata kidogo yani. Imefikia hatua sasa Stella kukaa humu ndani anaona aibu. Ilibidi abebe mizigo yake atake kuondoka. Walijaribu kumzuia lakini alitaka kutoka pale kwa hasira kishenzi yani. Sasa leo Tony ameandaa chai, amemwandalia mke wake chai. Basi alivyoleta hapa chai, Dorcas akamuuliza ni kwa nini amemletea chai. Dorcas akamwambia kwa nini sikutengenezee chai? Wewe ni mke wangu, wewe kuanza kusali haimaanishi tuko sawa. Na mimi siwezi nikawa na wewe wakati sijathibitisha kama una ukimwi au hauna ukimwi. Okay, unataka nifanye nini sasa ili unielewe? Dorcas akamwambia kwamba kabla ya yote nenda kwanza kapime ili tujue una ukimwi au hauna ukimwi. Tony hakuwa na namna, ilibidi akubali kwenda kupima. Sasa leo amerudi nyumbani tayari ametoka hospitali kupima. Anarudi hapa kama amenywea kinoma. Hii kitu inamuogopesha mpaka Dorcas. Tony anaulizwa na Dorcas nini kimetokea. Tony akamwangalia, mara akaanza kushangilia hana ukimwi. Basi akambeba mpenzi wake juu. Sasa wakati Tony anashangilia, Dorcas akamwambia nilijua. Tony akashangaa, kwa nini unasema ulijua? Ulijua kama ulivyomuona Yesu Kristo eti? Hapana, nilijua. Sasa Tony akaanza kuwa serious sasa. Akamuuliza ulijua vipi? Dorcas akamwambia kwamba ni mpango aliufanya. Sasa kumbe yote yalikuwa ni maigizo ambayo aliyafanya Dorcas ili kuweza kumbadilisha mchizi. Tunaonyeshwa hapa anakutana na huyu binti, anaanza kumind kwamba anatembea na mume wake. Basi akamtisha, akamwambia kwamba ataenda kumsema kwa baba yake. Mrembo uoga anamuogopa sana baba yake. Basi ndio Dorcas akampa maelekezo kama hataki aende kumsema kwa baba yake, basi aachane na mume wake, lakini pia aende kumwambia kwamba yeye amejipima amekuta na ukimwi. Hivyo Tony ataogopa, na ndivyo ilivyokuwa hivi. Sasa Tony akageuka akamwangalia kwa hasira kishenzi, yani kwa nini unanifanyia haya wewe? Hivi unajua ni jinsi gani ulinitesa kiakili? Tony alianza kumind tena. Dorcas akamwomba sana samahani, akamwambia nia yake ni nzuri tu kumbadilisha Tony ili kuwa karibu na Yesu Kristo. Hii ni asubuhi, Dorcas anakuja kushtuka, amuoni Tony kitandani. Sasa anajaribu kumtafuta, atakuwa ameenda wapi huyo? Sasa anakuja kumkuta sebuleni huku Tony akiwa anaomba, anafanya maombi kishenzi yani. Dorcas hakuweza kuamini macho yake. Basi furaha yao ilirudi tena, na leo Tony anakuja kumpa taarifa Dorcas kwamba amepata kazi. Basi wakafurahi kishenzi, na kazini kule wamemwambia watampatia gari, watampatia usafiri na kila kitu. Basi taarifa hii hapa inawafanya wachanganyikiwe tena. Tunamwona Dorcas tayari amekaa tena kimalaya kitandani na anamuita majina ambayo alikuwa hataki kabisa kuitwa kipindi ni mchungaji. Anamwambia njoo kitandani hapa, amevaa kinguo cha mahaba kishenzi hapo. Basi wakaanza kufanya yao tena kama zamani tu, na baada ya wiki tunakuja kuwaona wamerudi katika maisha yao mazuri, na ikiwa Dorcas kavaa nguo ambayo inanitia mashaka sana, alafu wanaingia kwenye gari, sijui kama hawajarudi kule, lakini ndio picha yetu inakuja kuisha hapa. Basi usiache kusubscribe kama kutakuwa na mwendelezo uwe wa kwanza kuipata.